Ndio hii nimeweka OG.
Eh.
Hii ni picha ya Khaligraph.
Wow. By the way, guys, ni ukweli huyu ni Khaligraph Jones.
This man is giving me sleepless night. Yaani napenda OG walai. Sasa nikipata tu OG, ai, hata heri nikose kuenda heaven na nipatane tu na huyu mwanaume.
Eh. Guy. What up my people, ndani ya Nairobi 254 TV. This is a new segment inaitwa Jua Msanii Wako, na leo tumeamua kukutafutia dem mmoja hapa. Si kama Nairobi 254 TV tunasemanga tunawaletea wasanii, na leo tunataka ujue msanii wako. Mambo?
Poa sana.
Sasa welcome to Nairobi 254. Umaisikia Nairobi 254 TV?
Nishaisikia.
Okay, leo tumekutafuta for long by the way.
Eh, nimekam.
Aha. So, okay, tell us jina yako ni nani kwanza?
Dem wa Facebook.
Dem wa Facebook.
Mm.
Dem wa Facebook azinaje? Kwa sababu ukienda usearch dem wa Facebook utapata options mingi. Sasa unajua
Dem wa Facebook hiyo ni kwa jina yangu ya usanii na niko peke yangu Dem wa Facebook.
Dem wa Facebook.
Mm.
That hiyo ndo jina yako hadi kwa ID.
Hey.
Ah, wewe wacha.
Hiyo ni jina yangu ya usanii.
Oh, jina yako ya usanii, your real names, like your real name.
Ah. My real name ni Millicent Ayua.
Millicent Ayua. Millicent Ayua, wewe unatoka area gani?
Kitale.
Kitale. Okay. Hey, Kitale mmeleta wasanii wengi, tuko na Mulamwah kina nani, mnakuja na ubaya.
Sana.
Mostly tumeona umepiga part za kienyeji kienyeji, si ndio?
Yeah.
Kuna watu ya kuanga ni ngumu kujinini like kusema ati mimi ni kujiaccept kaa kienyeji.
Mm.
Unapata dem amejipiga makeup, wewe unaona tu nywele ni
Nakaanga tu natural.
So ilikuja aje mpaka kama upige hiyo content ya kienyeji?
Kupiga content ya kienyeji because naipiganga natural na naifanya kitu na passion.
Aha.
Huwezi tu niweke kwa part ya Slay Queen, unaona?
Aha.
Na pia napenda kienyeji because nilijikubali, mimi ni kienyeji na pia nikipiga hiyo content yani napiga kulingana, yani inakaa natural na ni clip, unaona?
Eh.
Because napenda tu hiyo nature yangu kukaa hivyo.
So like haukupata any trolls, mtu akikwambia oh, wewe unakaa sijui aje, una nini nini, mbona hizi vitu gani unafanya?
Huh?
Like unajua before ufanye kitu unakwanga kuna mtu kama friend wako anakuja anakuambia hey, hii sasa ni decision gani umeamua?
Mm. Hey, niko na mafriends kwanza huko Kitale nakaanga nao wananiambia mbona ulijiachilia ukuwe kienyeji.
Eh.
Nikasema mi napenda, yani napenda kukua tu kienyeji na naipenda tu sana, unaona? Na napenda hii content because hata nikiendelea bado ndapiga tu parts za kienyeji because nimeona mapart mingi yenye napiga na kienyeji ndio ina trend.
Aha.
Eh.
Okay. Sasa like unaweza sema umepiga hii content yako ya being kienyeji for like how long ndio unajua si ati uliamka tu hivi ukasema video moja ukapiga na ikaenda viral.
Mm.
Lazima you had some videos ndio moja ama mbili ikaenda viral. So like ulianza hii story when?
Last year kuna content nilipiga kienyeji nikianza shooting yangu ya kwanza nikapiga kienyeji na nikaona ilikuwa poa, ndio nikabaki hiyo na hiyo kienyeji. Na hii mwaka pia nimepiga za kienyeji mingi na ikanikubali. Sasa nikaona ni maintain tu kienyeji because nikinikubali na nitoke tena niende kwa Slay Queen. Hivyo ndo ndakupoteza content.
So let's say tuseme for example like ulishoot vida, si ndio?
Mm.
Unajua mostly wasanii wengi huwa wanashoot vida. Azina anasema tu kama umeshoot vida mingi anasema tu hii wacha tu iende. Sijui vile itaenda lakini wacha tu tuipost. Like wewe kuna ile video umai shoot ukasema hii ni hiyo na haikuenda.
Hey, kuna mingi zenye nilishoot na hata zikuwa zinaenda but siku give up. But nilikuwa nikipiga na wasanii inaenda because hao walikuwa fame, nikipiga nayo inaenda. Mimi nikiupload kwa yangu haiendi.
Haiendi. So haya tuseme for example like wewe mabeste wale mademu uko nao, kuna venye umewa lose in between vile unajua sasa mademu wengi like wanasema we are acting like a boy, wewe sasa hata hatuwezi tembea na wewe nini nini, umewahi kuwa in that scenario?
Nishaikuwa industry nayo because wengi hata nikienda nao shoot venye napiga hiyo mpaka wanasema mbona unajiangusha, mbona unapiga hivyo? Yaani umejiachilia tu umekuwa kweli kienyeji. Sasa most mimi nawaambianga kama mpendi venye napiga mashoot itabidi tu mmejitoa because ni heri ni lose nyinyi kuliko ni lose hii job because najua kuna time hii talent itakuja kunilipa.
Okay, so sisi kama Nairobi 254 TV tunakuwa na swali kama tatu tunaulizanga.
Mm.
Swali ya kwanza, before tuendelee, what is your best moment?
What my best moment? Kwanza kama sahi my best moment ni kukuwa na partner.
Ai, kwani uko single? Uko single? Hebu kwanza, yani uko single ya ukweli ama ni?
Eh? Niko single ya ukweli, yes. Si ati wanaume wanitafuti. Wanaume wengi wananitafuta but I don't want them.
Mbona?
Kuna mwenye na crush hii Kenya na ni famous tena ni msanii mkubwa sana hii Kenya.
Hey, ni nani? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani anaweza kuwa ni nani huyo by the way?
Na connection tu ya kumpata ndio sijakuwa nayo, na nilimcrushia before akuwe married.
Hey, when was it?
Before akuwe married.
Inaonekana basi umemcrushia for long sana.
Nikiwa form 2 ilikuwa kitu 2016. Nilikuwa namcrushia, nikafuata ngoma zake, nikafuata ngoma. Ni ile tu chance ya kumpata, sikuwa na connection ya kumpata. But nilikuwa napenda mangoma zake na download ma video zake. Hadi sasa niko na mix za ngoma zake zote, nafuatilia kila step yenye anafanya. Hata ngoma anatoa juu, anataka kutoa, niko nayo.
Guys, have you guessed? Mmeguess ni nani ama bado ama umekuja to hint? So inamaanisha ni msanii mwimbaji. Unajua msanii hadi actor ni msanii.
Mwimbaji. Mwimbaji.
So ni mwimbaji. So aha, in 3 2 1, hebu tuambie ni nani? Toboa. Sema sema, usiogope.
Khaligraph Jones.
Hey, umesema OG Papa.
OG Papa.
Hey.
Nampenda sana because OG, kulingana na mimi, kwa wasanii wote Kenya hakuna mwenye ni handsome kama OG.
Nasi Nasi OG ameoa. Ha?
Ndio nakwambia nilimcrushia before aoe, unaona?
Lakini saizi ameoa. Sasa crush inafaa ikuwe imeisha.
Ni sawa hata kama ameoa. Si hata Diamond ameoa but bado alipenda Zuchu. Ni ile ni sikuwa na time, time nilikuwa namcrushia hakuwa ameoa na singepata hiyo time, hakuna mwenye ni connect na OG, unaona? But venye nimeanza ku grow pole pole hii usanii, naomba tu nifikie OG na nikimpata walai nitamwambia nampenda because mi hakuna mwanaume napenda sahi kama OG. Hiyo ni ukweli tu kabisa. Napenda OG sana.
Sasa let's imagine OG ndio huyu hapa mbele. OG ndio huyu hapa mbele ya kamera. Ama tuseme OG ndio huyu hapa. Unaweza ambia OG nini?
OG nampenda. Yaani I wish tu ni meet na OG. By the way, nikipata chance tu hata handshake na OG, nikae tu na yeye hata nikatae. Roho yangu itasettle.
Hey.
Ah.
Okay. Hope Khaligraph Jones unasikia hii. So umesema ubanduki kutoka kwa OG. No matter ameoa or something.
Sibanduki. Hata saa hii nipatane na kina Rayvanny kina nani, bado nabaki tu kwa OG. Napenda OG na naendelea kumpenda until we meet. Ah.
Mi hapo sisemi kitu. Haya, the second question is as in kitu gani, what is your worst experience? Worst experience yenye umewahi kuwa nayo kwa life?
Kwa hii life, as in ile una approach kitu ili imefanya imekuwa worse. Nilikuwa na talent nikiwa myoung na unapata msanii amegrow, unaenda kumapproach, unamwambia naweza piga na wewe shoot, yani anakuignore, unaona? Namtafuta, naenda mpaka wasanii wengine, nasema nataka unisaidie, niko na hii talent na sijui nitaifanya aje ama nielekeze hii talent wanapiga aje. Hakuna mahali kwa sasa ilikuwa inanirudisha morale chini sana. Ah, na bure sasa ningekuwa mbali kama ningepata wa kunipea direction juu kama kujoin Churchill nilikuwa natamaningi Churchill kuanzia high school. Nilikuwa natamaningi tu siku ndapewa tu stage, but unapata msanii unamuuliza nda make aje kufikia Churchill, msanii anakulenga ama akuambii. Sasa unaona ilikuwa inanitake time
Wewe mwenyewe umeleta story ya Churchill. By the way, how did it went down mpaka ukaenda Churchill show?
kwenda Churchill. By the way, unajua nafuatanga hawa wasanii wakubwa kina MC Tricky, kina Smart Joker hawa. So Smart alipost kwa Facebook audition Kakamega, unaona?
Auditions.
Ikabidi nimemtext tu nikamwambia ninaomba uniambie kama kuna auditions niende. Smart akaniambia kuna audition, enda jaribu. Na ilikuwa Monday na auditions zilikuwa zishaanza hiyo Monday. Ikabidi niende Tuesday. Nikaenda Tuesday nikapatana na hao madirector, but walikuwa wazuri by the way. Because hata hiyo Tuesday sikuwa na mistari mob. Nilijaribu kupiga mistari kama mbili, wakaniambia uko na talent, tutakufunza after audition kitu itafanya uingie stage. Walikuwa wazuri sana.
Okay, sasa umesema story ya audition in like some, juzi juzi there was this story about ukienda audition ya Churchill unakuwa harassed nini nini. Nataka tuambie, jua umeenda hiyo auditions. Unaweza niambia then unasikia nani story ya Ber, Victor Ber. Victor Ber anakuanga yani hivyo according vile tumesikia wasanii wakisema that Victor Ber ana nini watu, ana harass watu. So according na wewe vile ulienda hizo audition, is it true?
Hapana. According na mimi, Victor Ber ni Mzuri kwa auditions. Ni mzuri because si ati ukiona msanii anasema Victor Ber ni mbaya, ana content, because Victor akikuangalia hivi ukipanda stage unaua, because mimi venye aliniangalia hivi akaniambia ukichange hivi na hivi unaenda kuwa stage, na nilikuwa best, unaona. Victor ni mtu ana direct mtu na yani anakunature mpaka unaona kweli akikupea show amekuaminia, unaona. Yeye apeangi tu mtu mwenye ana content, yani anaangalia content yako. So Victor ni best na nilipenda Victor kwa audition.
Reception yako ya Churchill Show ilikuwaje? As in, how did the people take you?
We. So si ilikuwa first time stage, wacha hata stage ya Churchill, stage tu mimi kusimama stage. He. Ilikuwa hey, na hiyo time hata sijui vile wanapanga mistari, ilitokea tu from nowhere.
Ilikuwa
Nikapanda stage. Watu walikuwa wengi but nakuwa courage. Kama uko courageous, hapo niko fine, thank you. Kasimama tu stage nikatulia vizuri na mistari zikakam, nikaangusha mistari, audience ikanipenda introduction. Nikapiga point next, audience inabambika. Nikapiga next, wakasimama, aya nikawaachilia mistari.
So unasema hao ndo the first motivators walisema, wakasema let me do this and let me do this.
Kwanza mwenye alinimotivate mpaka nikiingia stage, kuna Victor Ber na Boni wanakuanga wawili. Nikiingia stage Victor Ber na Boni waliniita wakasema tunakutrust, unaona? Tumeweka trust kwako na tumekuaminia. Unaweza enda hapo hivyo ukijiamini, unaona? Nisiwa let down. Na nilienda hapo nikaua, by the way.
Let's talk about payment.
Huh?
Mostly watu wasanii wengi wanasema oh, Churchill alipe vizuri. Hapa tunaongelea, hapa tunakuanga Nairobi 254, tunakuanga open. According na wewe vile ulipiga show, were you paid?
Yes, nililipwa. Kwanza kwa stage tu kwenyewe nilipatiwa 3K. Kwa stage tu nikiwa mbele ya watu nikapewa 3K. After hapo baada ya siku 2 nikatumiwa 3K ya kupanda stage. Hata siku baada ya day tena nikatumiwa 15K, unaona?
Haya.
Nililipwa.
So hawa watu wanakuwa na story zao, eh?
Mi kulingana na mimi nililipwa.
Ni hate.
Siwezi sema ati Churchill hailipi. Nililipwa sehemu nikienda show ya Mombasa. Hata show ya Mombasa ikukaa hata siku 2. Nilitoka tu Mombasa kurudi hivyo Bungoma. Nimetumiwa 15K.
Nice. Okay. So another story is like let's say kitu gani unaweza unakanga hivi unasema okay, let me work upon, like tuseme umekaa hivi unasema this is the thing I'm working in the next like 10 years, wewe unaona kukienda aje juu mostly watu huwa wana trend then wanapotea.
Wanarudi.
Kuna watu wengi unajua wametrend, hata watataja majina, but kuna watu wengi unajua alitrend for some maybe 1 or 2 years then aka nini akadiminish akapotea hivyo. Wewe according na wewe ni plans gani uko nazo ndio umaintain hii segment ya kienyeji? Juu segment ya kienyeji imekuja tu juzi, haijakaa sana, na unajua ni kama vile sheng huwa zinaenda zikivanish zikipotea. Wewe uko na plans gani upon it kufanya hii segment hii nini yako igrow na isonge kama imeenda?
Unaona kitu ya kwanza, hata unajua apart from kupiga content huko nje niko tu mahali safi, huwa najitunza vizuri. Naweza tesa hata ndoa ya mtu. So kitu ya kwanza ndio nikubali, lazima ni allow pia kienyeji niingie, unaona? Because sitaki nikuwe fame. Unajua hao wasanii wengine anaanzanga na stage, yani standard yake. Anafika mahali juu ya doa ama amekuwa fame, ana change na demo ana change. So unajua watu wanafuata hiyo high rate.
Hiyo hierarchy.
So mimi siwezi change, nitabaki tu kienyeji hata ikifika 10 years nini, part nitapewa. Hata mimi nikipatanga msanii nasemanga unipatie, kama ni kwa act na usinipea slay queen. Siwezi perform.
'Cause hiyo kitu ilihappen ya Safara Gadimeti, vile wali open up sahii wamevanish. La si watu wamevanish completely, but ukijaribu kufanya comparison ya views imevanish.
So mimi ndabaki na kienyeji na nishajikubali. Mimi hata mtu akinitanga kienyeji kienyeji najikubali, unaona?
Unasema it's okay.
Because sasa nikitoka tu kwa kienyeji ni change, unaona? Yes, naweza change nipige slay queen, naweza ng'ara nikae kama slay queen, but hii naongea kienyeji nimezoea. So unaona content na kuvaa ndani, hivyo ndo ndakuwa napoteza fans.
True.
So mimi nda maintain tu hivyo.
Okay, so like 2 minutes advice unaweza pea wale watu wanakuwa na content wamekalia wanasema oh, hatuna support, hatuna nini nini. Unajua as in watu wana complaining sana. Ile advice unaweza wapea ni gani?
Kitu ya kwanza mimi naweza waambia, mimi nilikaa 4 years before, nimekaa tu 4 years nikitamani hii content, nikiwa mimi pia nime hustle kupata mawasanii na sikuwahi give up, unaona? Unaweza pata mtu akwambie hivi una give up, usiai give up kwa life.
Jitume tu, wewe endelea kupanga mistari. Unaona, hata kama ni unapiga hii ma stage comedy, piga tu hata kwa wana watoto, yani jifunze tu, kuna time tu hii stage kama chachi itajipa tu, unaona, utaenda tu audition na una make. Kama ni kuact na wasanii, unaona, unaweza enda tu kujaribu na mtu kama Mike wako na unaona make.
Anakusaidia by the way.
Ni kuzoea practicing, unaona. Juu mimi siwezi give up saa hii juu ni Mike wako amekataa kunisaidia maybe ama tupige naye shoot na nikae nyumbani, unaona. Ndakana nipige pige naye amekataa. Itafika mahali mwenyewe aone, anione mahali aseme na by the way dem ashai kuja kuniomba. Kumbe anakuanga hivi, ndio mwenyewe afikirie part za kuniweka. So usiai give up kwa life.
So guys, don't give up kwa life by the way. Hiyo ni advice kutoka kwa kienyeji. Unasema ni kule kienyeji hakuna shida. Okay, hiyo ni advice kutoka kwa kienyeji Pro Max.
Kienyeji, I love that man. Yeah.
Sawa. Okay, thanks for your time by the way. Sema thank you sana kwa kucreate time yako. Unajua najua maybe wewe si hujatoka Nairobi, umetoka from huko huko Ushago rural.
Ushago.
Thank you. Then Khaligraph Jones.
Nilikrashia OG before aoe, unaona? Na napenda OG sana. Mpaka tu nikae na OG mwenyewe aniambia I'm married, sikutaki. Ndio niachane na OG, but saa hii heart yangu kwa OG full. Napenda OG.
What proves that unapenda OG? Hebu niambie kitu na prove unapenda OG.
DP yangu WhatsApp OG. Wallpaper ya WhatsApp OG. Simu yangu ndio hiyo yenyewe nimeweka wallpaper OG. Napenda OG kila mtu.
Eka proves, eka proves. Bwana director, hebu can you come?
Si ndio hiyo nimeweka OG. Hii ni picha ya Khaligraph.
Wow. By the way, guys, ni ukweli huyu ni Khaligraph Jones.
This man is giving me sleepless night. Yaani napenda OG walai. Sasa nikipata tu OG, ai, hata heri nikose kuenda heaven na nipatane tu na huyu mwanaume.
Guy, guy, guy. Yani you can dare to go to heaven.
Na niko ready akinikubalia kama second wife. Tena nda respect first wife. Ndapenda bibi yake sana because yeye ndiye anatunza huyo jamaa. That man is so handsome. Kwa artist wote hii Kenya hakuna manapata OG. Cha kumake worse ni Mjaluo.
Wewe.
Na unajua venye Wajaluo ni romantic, alafu wenyewe ako na mwanya.
Unapenda Wajaluo? Kai, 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 kai.
Hai.
Yaani mimi sijaona mimi
Nimegoogle, hakuna kitu sijafuatilia OG. Akiweka picha hivi nachukua kwanza naonea kwa simu yangu. Nimesave mapicha zake karibu 200 kibao.
we OG, kuna mtu amekukufia mahali. Khaligraph Jones, sikiza. Kuna mtu amekukufia mahali.
Na nampenda sana.
Hope OG ata respond on this. Eh?
Mimi natamani kukutana na yeye tu. Natamani hata kama atanikataa.
Hebu ambia kamera. Usiniambie mimi.
Natamani tu kukutana na OG hata kama atanikataa. Aniambie tu sikutaki. Tukue tu wawili nikae tu na OG kweli, niamini tu nimekaa na OG nipate OG. Hata sasa nikikufa nitakuwa happy because nimepata the man of my dream.
We.
Hey.
Guys, hapa sijui tutasema nini.
Kuna wanaume wananikatia sana ni handsome. But hii sioni mwanaume handsome kama OG. Unaona feelings yangu yote kwa OG.
We. Hey, itabidi I will look for someone mwenye tunaweza patana na yeye uongee na OG basi.
Walai niongee tu na yeye. Niongee tu nimwambie tu nampenda. Sitaogopa kumwambia juu ni feelings bana. Siwezi kufa na feelings na napenda OG.
Wow.
Tamwambia tu direct I love you na nilikupenda before wewe na bado nakupenda hata kama uko kwa ndoa. Unaona? Siwezi give up.
We. Okay guys, sasa hebu tuambie handles zako. Wa, mimi hapa nimeshindwa nasema nini. Sema handles zako Facebook, nini, yeah.
Oh, mimi ukitaka kunipata kwanza TikTok, Dem Kienyeji, Dem wa Facebook. Pale YouTube niko na channel Dem wa Facebook, IG Dem wa Facebook, TikTok Dem wa Facebook, yani kila mahali Dem wa Facebook.
YouTube hujasema.
YouTube Dem wa Facebook. Ndio nikipatana na OG ndio ndaona kama naitwa Dem wa OG.
Okay.
Ni follow kila mahali, hata kwa barabara ukiniona nifuate.
Sawa sawa guys, thank you by the way. Mimi sijui nasema nini but follow them on Facebook everywhere. Peace.